Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mama Dangote bwana.
Yep. Mama wa Simba.
Mama wa Simba. Alichosema Mama Dangote bwana kwa mtoto wake, na tunafahamu siku ya jana bwana, kabla ya Diamond kuingia kwenye kinyang'anyiro rasmi, aliweza kuandika huu ujumbe kwamba mimi mama yako na imani kubwa sana kwako Nasibu, unarudi na tuzo nyumbani Tanzania.
Yeah. Yeah.
Anasema ndo kitu kikubwa tunachokuombea ya Rabi. Anasema Mungu akusimamie urudi na ushindi nyumbani. Nasibu Kichwa, Diamond Platnumz. Baada ya kusema hivyo, huu ulikuwa ni ujumbe wake wa jana.
Yeah.
Lakini bwana, kama tunavyofahamu bwana, kwenye ushindani lazima mshindi apatikane, na Diamond kwa bahati mbaya tunaweza tukasema kwamba tuzo hajaipata.
Mm. Yep.
Lakini Kukoswa kwake tuzo, mama inabidi tena asimame tena na kumpa maneno ya faraja mwanae, ili isionekane kwamba mama pia ni moja kati ya Mwijaku ambaye kapoa.
Mm. Okay. Yeah, kwa manake Mm.
Kwamba bwana mama pia amehuzunika sana kwa kitendo cha Diamond kukosa tuzo. Kahuzunika sawa, lakini lazima pia mama asimame kumfariji
Yeah. Mtoto wake. Unajua lakini mimi mfano caption ya Diamond aliyoandika na kusema kwamba anafurahi sana, Watanzania tumekuwa wamoja sana kwenye tuzo hizi za BET na amefarijika sana. Unajua ni wengi ambao pia wameumia, watu wengi wanalalamika nini, wanasema jamani, mbona tufanyie hivi nini. Kwa Diamond zile comment anaziona. Kwa za wachache tu zilikuwa zinatokea kwamba tulijua tu nini nini mnyoke, na bado ni wachache, lakini wengi wanaumia kumshikaji kosa tu, kwa sababu tunaona hadi wana East Africa kwa Kenya kule kuna watu nimeona wanalalamika, nimeona pia yani wa East Africa in general tu watu wameumia wengi kwa mwambo kosa tuzo. Lakini ndio hivyo, wakati wetu utakuja.
Mama Dangote hapa ameweza kumposti Diamond na kusema kwamba Swahili Nation to the world. Kwamba Swahili Nation to the world. Anasema katika tuzo za BET mwaka 2021 Simba amefanikiwa kutangaza vyema utamaduni wa Kitanzania.
Katika watu wengine wanasema ndio kimebaki hicho.
Kwa ndio maana ukaanza kucheka.
Bana, mi napita na hapana, mi ni Swahili Nation kabisa, ni mtu ambaye nampenda, yani kitu chochote ambacho kinatuhusu sisi wana East Africa wa Tanzania huwa nakiweka mbele sana.
Hawezi najua wewe ndo wale kule.
Watu
Mama anasema katika tuzo za BET mwaka 2021 Simba Diamond Platnumz amefanikiwa kutangaza vyema utamaduni wa Kitanzania. Kwa hiyo watu wanasema hicho ndo kilichobaki.
Kilichobaki ndo hicho.
Anasema ambao asili yake ni kabila la Kimasai, kwa kuwashangaza watu wengi Marekani kutokana na mavazi aliyokuwa amevaa.
Okay.
Anasema nguo hizo ambazo zimempa heshima kubwa kwa kuwa kivutio machoni mwa wengi zimemfanya kuitwa mara kwa mara na watu kutaka kupiga naye picha. Anasema katika video hii Diamond amekutana na mpaka na familia ya DMX ambao nao waliomba kupata picha kwa star huyu mkubwa wa mziki barani Afrika ambaye ni Diamond Platnumz.
Platnumz.
Anasema tunajivunia kuwa Waswahili, tunajivunia Utanzania wetu, tunajivunia kuwa Waafrika. BET Award, BET, kwamba Africa is watching, Wasafi Digital, BET Award 2021, Culture's Biggest Night. Baada ya kusema vile, watu hapa ni wengi kweli kweli. Huyu hapa anasema kwamba kwani si tulimtuma kupiga picha? Si tulimtuma alete tuzo? Yaani na watu ni wajinga.
Ulimpa nauli, ulimchangia. Watu wengine
Wewe unaposema ulimtuma, eti kwani tulimtuma kupiga picha?
mlichanga hela,
Kwani wewe ulimchangia hela?
Ulimchangia hela ya kwenda kule, unajua kaendaendaje kule? Je, kama hata kazamia meli. So hela yake imempeka kule, eh? Au labda ukishatajwa kwenye tuzo lazima au anakutumia na hela ya nauli. Sababu je, kama nisiposhinda hapo umeniambia nije huko. Nichekeni chochote hapo ndio nije. Kabisa mimi kama mimi nawavimbia. Na kwani shilingi ngapi? Unajua kuna kwa jikubali tukasema bana mimi kwenye tuzo sitaki hata kwenye tuzo, ila nataka tu napiga magoma wenyewe wanitangaza wasinitangaze.
Wizkid sijamuona.
Wizkid hakuwepo. Wizkid nimeona posti zake, nilikuwa naangalia yupo Lagos Nigeria, maana bado yuko nyumbani. Kwa hiyo
Yeye alikuwa kwa angetajwa je ndo mshindi.
Maanake ingetumwa, ingepelekwa kwenye ubalozi wa Nigeria, baadaye ingetafuta taratibu ikapelekwa kule ya.
Ikatumwa.
Kwa hiyo maanake ingechukuliwa watu lazima pale wawakilishi
Au alijua kwamba yeye ashinde eti kutokana na maneno ya Romy Jons.
huenda yeah.
Romy Jons alisema kwamba Wizkid ashobokeagi matuzo kwa sababu anajua wa kushinda ni wao huko.
Kwa maanake akimwona tupo na Burna Boy, Burna Boy lazima atapewa hii ngoma hii ni hapa. Ndio maana hata nani alikuwa ni Otile Brown anaweza kujitoa kwenye tuzo zile ambazo wasema kwamba wakina Diamond ipotajwa na yeye yumo kwenye, akasema mimi siwezi, wapeni hao wanyama, mimi siwezi, kwa sababu najua kwamba hivi hata kama nikisema kwamba niambie mashabiki zangu wanipigie, mshinda wanakuwa wameshajulikana, watakuwa ni hawa.
MTV. Wapeni wanyama hao.
Unaona kwamba wasanii bora East Africa kiume kina Diamond, Rayvanny, Harmonize, Alikiba, Otile Brown na nani, akasema kasa hapo tupo kwenye list na watu hawa, lazima tuzo tena kwa mtu fulani. Yeye mwenyewe anaamua kujitoa mapema. Umeona? Lakini huwezi jua ya Mungu mengi, unaweza kujikuta unajitoa afu wewe kumbe ulikuwa ni mwaka wako. Umeona?
Huyu hapa mwingine sasa kwamba ila wewe kwa sababu kwamba mbavu zinauma waja mna maneno. Huyu mwingine sasa kwamba alisahau jamani, kwa sababu kwamba hapo sasa. Huyu mwingine anasema kwamba hata sio aibu kujaribu kuthubutu kila siku utaweza kwenye akili zetu. Sijui ana maana gani. Huyu mwingine anasema, anasemaje? Anasema kwamba tumeona live mama Babu Tale alivyoenda kumuita, kwamba alivyoenda kumuitia watu wa kupiga naye picha walikuwa wamjui Diamond ndo nani? Ya watu ni wajinga.
Kwamba Babu Tale akamwambia kwamba niende mkapige picha na msanii wetu hapa.
Yuko wapi?
Huyo ni msanii huyo. Msifikiri labda ni Masai amekuja tu kucheki analinda. Huyo ni msanii mkubwa sana huyo. Huyo tu Diamond Platnumz. Lakini Diamond kashatoboa bana. Diamond ashafika. Kwa hiyo mimi naamini kabisa haikuwa bahati yake.
Huyu hapa anasema kwamba Mama Dangote amekuwa hayo tena. Sasa kwamba nishangae wakose kusinzia vazi angeshinda kwamba nishangae wakose kusingizia vazi angeshinda wangesahau hata kavaa nini. Hivyo wazungu hawajui Wamasai wanavaaje au ndio kujikosha tu?
Tena mambo eti angeshinda msingeongelea kwamba eti kavaa alikuwa amevaaje, eti kwa sababu kashindwa mnakuja kavaa kitamaduni ambaye ni utamaduni wa Tanzania, lakini hapana.
Alikuwa amevaaje? Sema unaonekana una furaha sana na hilo swala la kukosa tuzo halafu akavaa kitamaduni.
Hapana. Yaani mimi nimependa sana kakosa, lakini bado amesimama na
Na watu wanasemaje? Diamond atafanya kitu kikubwa ili tu kuweza kuziba watu midomo.
Kipi hicho yani kwa
Na matuzo ya BET haya. Anaweza hata akaja hata na Bugatti.
Labda mimi nachoona sasa hivi. Alafu unajua Diamond ameenda kule kwa michongo yake. Diamond wiki tatu nyuma alionekana wakiwa wanaongea ile video conference ile wakiwa na akina Swizz Beatz, wakiwa wanaongea Babu Tale, Mkubwa Fella, Diamond na Sallam SK. Kwa maana yake Marekani kule wameenda kwenye michongo mingine kabisa. Kwa hiyo tumtegemee Diamond, sio wakuja leo, anaweza kukamilisha albamu yake kule kule, mambo mengine akaisha, alafu akija kurudi anaachia mzigo unaenda mjini.
Kweli. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.